With all that you have given me, show me the way to return it back. Walisha wenye njaa, utukufu kwako.
Shalom mpendwa mtazamaji wa POG Family TV. Karibu sana katika ibada nzuri ya utoaji siku ya leo ya tarehe 25 ya mwezi wa 12. Siku ya leo ya Christmas ni siku ya kusambaza upendo. Siku ya leo kutakuwa na ibada ya utoaji na vituo vyetu vitakuwa ni viwili, kituo cha hapa Mpiji kijijini pamoja na kituo cha Bokotimiza. Wanawake wasiopungua 200 watabarikiwa na Mungu neno kile ambacho amekusudia kufanya juu yao siku ya leo, siku hii ya Christmas. Ungana nasi utazame, kuna vingi vya kujifunza, kuna vingi vya kujenga. Karibu.
Walisha wenye njaa, utukufu kwako Bwana, baraka umenipa.
Mpiji safi. Safi. Boko safi. Safi. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa leo, kwani wengi wamependa lakini wameshindwa. Na mgeni ambaye tulikuwa tunamsubiri ni Nabii Sanga, mnamuona amefika, amewasili mapema tu. Nimkaribishe mtumishi aseme aliyokuja nayo. Kwa kusema hayo machache, nasema kikao nimekifungua rasmi. Karibu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu hapa ni mtoto wenu na kwa wengine ni mjukuu wenu Nabii Sanga. Tunaamini kwamba sisi sote mbele za Mungu ni wamoja, na utumishi wa mtu yoyote bila kutambua kwamba Mungu ni pendo sawa na kazi bure. Kiwa kwenye mfungo wa maombi, Mungu ananiambia kwamba nije niweze kuwaona bibi zangu, mama zangu wa Mpiji. Akasema nifanye utoaji wa kila mmoja apate shilingi 50,000 na doti ya kitenge. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio amenituma mimi niweze kufanya giving hiyo siku ya leo. Konetoa si mimi bali ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wazee wangu nimetumwa, na mimi ni mtumishi tu ambaye nafuata maagizo ya Mungu. Atakachosema ndio hicho hicho, kwa sababu hakuna awezaye kutoa kwa moyo isipokuwa Mungu amemtuma. Kwa hiyo hichi mnachokwenda kukipokea si mwanadamu akitoa, bali ni Mungu ambaye ni pendo, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu ni pendo na asiyependa hakumjua Mungu. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ni pendo, ndio maana hutumia njia mbalimbali kutukutanisha wote. Mbele za Mungu hakuna dini wala kabila. Kabila na dini ni za wanadamu, lakini mbele za Mungu sisi sote ni waja wake. Kwake tulitoka na kwake tutafanyeje? Kwa ili tuendelee kudhihirisha kwamba sisi kuwepo duniani ni matokeo ya Mungu, njia pekee ni kupendana. Kwa hiyo leo hii Yesu Kristo amenituma kwamba niwape wajane na wazee wa Mpiji 50,000 kila mtu na doti ya kitenge. Kwa hiyo anayekwenda kuwastiri ni Mungu mwenyewe. Mimi ni mjumbe tu, kama ambavyo Mungu anaweza kumuinua mtu yoyote wakati wowote akafanikisha jambo lake ile pale. Kwa mimi ni mjumbe tu ambaye nimetii maagizo. Nachoomba kwenu mzidi kuniombea, kama nilivyosema, nizidi kuwa mtii ili nitakapokuwa nimepewa maagizo ya kuleta misaada kwa watu wa Mpiji isiende sehemu nyingine. Muone. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho Mungu amenituma niweze kukileta kwenu. Jina lake libarikiwe, jina lake litukuzwe. Tuanze hapa.
Prepare me. Love is the way that I get to your troubling times truly. Use me, Lord, use me. Touch my heart, be my guide. Use me, Lord, use me. You give and you take, you love me the same. Jesus, my heart won't be ashamed, preaching your name, Jesus. I know you help you when I bless others. I know you help you when I bless others. I know you help you when I bless others.
Kila mmoja ahakikishe akipewa.
I know you help you when I bless others.
Amina.
With all that you have given me, show me the way to return it back.
Amina. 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 Asante.
With all that you have given me, show me the way to return it back.
Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki sana baba.
Walisha wenye njaa, utukufu kwako Bwana, baraka umenipa
Asante sana. Mwenyezi Mungu akujalie kwa leo mpaka kesho harusi yako.
Amina.
ili nikuabudu Bwana.
Kwa jina la Yesu na jina la Baba na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mungu akujalie.
Yesu, Yesu,
Si mara ya kwanza, si
Amina.
Yesu, Yesu, toa ili ufurahi.
mara ya pili, baba atakusaidia.
Yesu, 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 Yesu.
Amina.
I know you help you when I bless others. I know you help you when I bless others. I know you help you when I bless others. I know you help you when I bless others.
Kuna wengi wenye uwezo lakini wamefanya hivyo alivyofanya Sanga. Basi mkiona hivyo huyu mtu ametumwa na Mungu, tumshukuru na tumuombee aendelee kutuona leo na kesho. Maana kujitoa ni jambo jingine kabisa. Kuna wengi wenye uwezo lakini wanashindwa kujitoa. Mungu yeye kamwezesha akajitoa kwa waja wake nyie. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu ampe uhai mrefu tuweze kunufaika naye. Basi kwa kusema hayo machache, niombe upande wa Boko mama mmoja ambaye ameteuliwa kwa ajili ya kutoa neno la shukrani.
Nashukuru sana mheshimiwa wangu Mzee Sanga, kwa kweli umetusaidia vya kutosha. Sio leo tu, hapana, tulipata mara ya kwanza tulipata chakula kweli, tumekaa na kina mama tulifurahi, wazee wenzangu tulifurahi na tukaondoka hali nzuri, tunakula mpaka kesho kutwa. Leo mimi natoa shukurani kwake yeye, natoa shukurani wazee wenzangu kwa niaba yawe sisi wazee tumpe heri kwake kwa Mwenyezi Mungu. Amweke salama hapa duniani mpaka akhera, na hakuna chochote atayefanya vibaya kuhusu Mzee Sanga. Naona mwenye Mwenyezi Mungu ndo atamtizama. Hakuna mtu mwingine tena kuliko ni mtu anayetoa msaada wake. Na kuna Waislamu tupo, Wakristo wapo, lakini hawezi kufanya mtihani kama huu. Na hii mtihani mkubwa kweli anayofanya yeye ni moyo, sio kufanya vile kusema eti kwa sababu anavyo vingi. Hamna, ila moyo wake umependa kutugea sisi wazee wa vijana, kwa kweli anatusaidia. Nashukuru sana jamani, tumwombeni dua ni kijana mwenzenu huyu. Ni kijana siku moja nilivyomuona kwa kweli alisema Sanga ndio yule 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 yule. Huyo Sanga ndio yule ndio yule. Mimi nidhani mzee, nidhani labda kama nani sijui, kumbe mtoto wa kuzaa sisi wote akina mama, akina wazee wenzangu, tumwombee dua mwenzetu nini mtoto wetu aishi salama na maisha yake yawe bora hapa duniani mpaka akhera, barabara iwe safi bila matatizo.
Langu ni hiyo, tumwombee dua kwa hilo. Yoyote atakayetaka kumpa dua, hata hapo hapo ulipo, mpeni dua mwenzenu. Papo hapo mlipo, msiwe na kinyongo. Tukiondoka hapa tufurahi kama tunafurahi. Jamani, shilingi 50 ndogo, kitenge kidogo. Wengine hatuna hata kitenge hata kimoja, leo tunapata kitenge cha bure. Je, hatutamsifia mtu kama huyo? Mwenyezi Mungu akujalie baba yetu, na sisi tuko pamoja na wewe. Kwa heri, salamu alaykum.
Kwanza nashukuru kwa kuonana hapa tena kwa mara ya tatu na nne na ya tano. Ndugu zanguni, tuseme kwamba Bwana Yesu kwanza asifiwe. Asalamu alaikum. Sanga namjua na namjua vizuri, kwa sababu nikisema namjua vizuri kwa misaada, sio huu wa kwanza wala wa pili wala wa tatu. Yaani nimshukuru yeye kutokana na Mungu anavyomtuma, vile anavyomtuma na yeye anafanya kazi ile ile anayeambiwa fanya hivi, basi anafanya kwa siku ile aliyoambiwa. Mimi Sanga nakushukuru sana, karibu tena mwanangu, karibu sana mwanangu. Asanteni sana na asante kwa kunipa nafasi mwenyekiti.
Na huo ndio upendo. Huo ni upendo. Kilichokuja leo hapa ni injili ya upendo kwa njia ya matendo. Hichi alichotuonyesha leo mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ndio kitu ambacho tunapaswa na sisi tukakifanye kwa majirani zetu. Sio lazima uwe na kikubwa, kidogo ambacho Mungu amekubariki. Tunatakiwa na sisi tukawabariki wenzetu. Mungu awabariki sana. Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, naamini umeweza kujifunza mengi ya baraka kupitia ibada hii ya utoaji katika kijiji cha Mpiji. Hakika Mungu neno amekuwa mwema kweli kweli katika sikukuu hii ya Christmas. Mungu akubariki sana na endelea kutazama vipindi vyetu. Kuna mengi ya baraka ya kujifunza kupitia kipindi cha utoaji. Asante sana, Mungu akubariki. Bye.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.